Karibuni sana. Fabi Bazua anasema nimekaribika hapo nyumbani. Karibu sana. Najua you're watching from around. So karibu sana pia kuna chakula. Suzani Joke anasema I'm waiting. Thank you so much, Suzani's Joke. I promise you you'll get blessed. Utabarikiwa sana. And then there is Lawrence Macharia Mash, Kistu mwenyewe. Ai, anasema on set.
Amen. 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 Amen.
Na bana mkuu tumekuhata hapa mbaya sana. Tafadhali wewe, the last time mlikuwa huku mlifanya mamambos. And najua we will host you very soon.
Amen.
In Jesus' name. So please, our guests, you can take over as the Spirit leadeth in Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. We give you praises, Lord. You deserve all the worship. We worship you, Jesus. Tunakuambararia ũmũthĩ. Jesus, we worship you. Let your presence, let your presence, oh God. Oh, hatuwezi bila uwepo wako. Jesus, we call upon your name. Jesus, we call upon your name. Oh, Jesus, you are worthy. Jesus, you are worthy, Lord. We worship you, we exalt. You are worthy, Jesus. Worship the Lord. Fungua kinywa chako mwenyewe, mwambie anastahili sifa zote.
Jesus, we glorify
Unastahili kuabudiwa Yahweh.
you, Lord.
You deserve all the worship. We declare that any other God but you is an idol.
Shaparada bagara baduseka parada rida basirida bagadi bagada shiparaka parada bagadosia
You stand alone as the King of Kings, Jehovah. You stand alone as the Lord of Lords. Hey.
sharabia gada bagada
Jesus, yes, Lord. Oh, have your way.
shiparada gadosia
Tuna kuabudu Yesu, tuna kuabudu, tuna kuabudu Yesu, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu na kuabudu. Yes, Lord, yes, Lord. Tuna, oh, tunakuabudu wewe, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Oh, tunakuabudu Baba, Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Tunasema wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili kupokea utukufu. Wewe wastahili,
Wastahili
wastahili, wastahili
wastahili ewe
Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Kwa hiyo hali ulio, Bwana anastahili sifa zake, mpe sifa zake.
Yesu,
Wastahili yawe.
wastahili Bwana, hakuna kama wewe.
Oh, katika furaha, katika kilio, katika sherehe, katika huzuni, Baba wastahili sifa zote.
Oh, sharada bagada badosekapa. Shiana mana mano sharadike badagada bados. Oh, rada bagaba.
Bwana wewe wastahili
Oh, shaparada.
kupokea utukufu wote Bwana.
Shereda bagadosata.
Wastahili, wastahili, wastahili.
Wastahili ewe Bwana,
Oh, Vinywa vyetu kusema wewe ni mkuu.
Shaparadivenene
Wacha ukainuliwe Mfalme.
Oh.
Sheterebade sananane sataya.
Shaparadi
Rabresete na manano sakata. Zeketeri blaze nenenia. Rakoshetelelelele.
Shine
Shetelelelele.
Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns
Kuabudu Yahweh.
Sisi watoto wako tunaliinamia, tunalisifu jina lako. Jina la Yesu, jina lenye mamlaka. Tunalisifu jioni hii njema ya leo. Asante.
We worship you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Yeah, tujaona kama wewe. Wewe unastahili sifa zote.
Yes, Jesus, unastahili.
Oh, we worship you, Jesus.
Unastahili. Unastahili.
Unastahili Yahweh. Wewe ni Yahweh. We give you praises, Lord. We moseo Yesu. We moseo no mwana nwana kendo Yesu. We moseo. We moseo Yesu. We moseo no mwana nwana kendo Yesu. We moseo. We moseo Yesu. We moseo no bwana nwana kendo Yesu. We moseo.
Wĩ mũseo, tondwandanwa na kĩndũ Yesu, wĩ mũseo. Thank you, Jesus. Wĩ mũseo Yesu. You are a good, good Father.
Asante Yesu.
There is no one who is like you, Jesus.
Wewe ni mwema Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
We love you, Jesus.
Uliuacha ufalme wako, uliuacha ufalme wako Yesu, ili ukasumbuke kwa ajili yetu.
We adore you, Lord. You have done us well, Jesus. And that is why we say you are a good, good Father.
Uliuacha ufalme wako ukaondoka utukufu wako na ukateseke kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi yetu sisi wakosefu. Hakika wewe ni mwema.
Hapo mwanangu, hukujivusha, nilikubeba. Hukujivusha mwenyewe, nilikubeba.
Yes, Jesus.
Alikuvusha mioto, akakuvusha mito, milima akakupandisha, mabonde akakuvusha.
Yes. Ndio. Yes, Jesus.
Hivi ni kukukumbusha wewe, sio kwa nguvu zako, sio kwa wema wako.
Yes, Jesus.
It's not by self-righteousness that we are able to come this far.
Yes, Jesus.
It's by the grace of God.
Oh, yes.
Ni kwa mkono wake, sio kwa nguvu zetu, sio kwa werevu wetu pia.
Oh, yes.
Usitegemee, it's all vanity and vanity.
Jesus. Yes, Jesus.
Sio kwa pesa zako, sio kwa pesa zangu, sio kwa utajiri wako, sio kwa utajiri wangu, lakini ni neema yake.
Jesus.
Neema yake imetubeba. Imagine.
Oh, yes, Lord.
Unastahili heshima na utukufu, unastahili heshima na utukufu,
Oh, Jesus.
unastahili heshima
Amazing. Ay, wow, really amazing. Hey, bwana, hiyo gitaa manze, mafans museme mnaisikia aje bwana? We? Inaitwa bass guitar, the bass guitar. Ah, glory to God. Joyce Cynthia Favor, I can see you. Gani? Okay.
Venye inaguruma nakwambia inafanya mtu asikie.
Yeah. Songani.
Umenifika bonge la surprise.
Haya, sawa. Tutaenda kazi.
Iko na baseline nyingine na Derrick anacheza.
Ingia hiyo. Hiyo beat inaingia na kweli. Maybe that one. We try.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani. Nakupenda kutoka moyoni.
Change the key.
Yes, please.
Let's give you C. We want A.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani. Nakupenda kutoka moyoni. You've turned my morning into dance. Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani. Nakupenda kutoka moyoni. You've turned my morning into dance. In you I find my strength. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I find my strength. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. When the enemy came in like a flood, ukanipa ushindi, ukanitengenezea tabasamu, sasa mimi ni mshindi. In my matter you are involved.
Not a bassist. Officially. We. Okay. Aya, naona Edwin Peter anasema tuned, more grace the Mwanekis. Thank you Everson, Pastor Everson Morego anasema powerful. Glory Mwaniki anasema getting blessed tonight. Glory God, glory to God and more grace. Asante. Joy Cynthia Favor unasema uko ndani ni asante Simba wa Yuda. Hey, Elizabeth Asala anasema Diana, you have such a powerful voice, part of you I didn't get to explore fully. Glad you are using it for the glory of God. Elizabeth Asala. Si umwambie sasa. Elizabeth Asala.
Thank you, mama. You are a blessing.
Amen.
Ukuje, ukikuja Kenya sasa ukuje tuimbe.
Okay. Pastor Alice Njiro anasema why was I not getting this for some time back, like I never left. Karibu sana mami. God bless you, God bless you. Seth Masese anasema following from Mogonga. Seth Masese following from Mogonga. Hatuna stima for a month. Tuombe. Stima come back, power come back in Jesus name.
Amen.
Pokea stima. Stima come back. Zitarudi. Joyce India anasema I still want to see Jesus. Wow. Merevia anasema neema ya Mungu imetubeba. Amen. Benta Betty anasema tuned. Mnichezee maneno ya kinywa changu by Betty please. Our guest take note of that. Maneno ya kinywa changu by Betty Bayo. Please take note of that one. Then Merevia anasema Baba asante umetenda. Thank you so much. Caroline Njue anasema tuned nikiwa na Rumoro. Wow. Tunafika na Rumoro. Hey, manze, social media is such powerful. Joyce Favor anasema hey Lord, I cannot forget na kuabudu. Hey Joyce India, nakuona huku sana umeabudu na sisi. This is our village mate by the way. The few village mates that are active and alive. Hey, wow. Amen, amen. Merevia anasema tuned in from 03. 03 ni kaunti gani? No, Mombasa is 1. 03 must be Kilifi. Kilifi hapo. Yeah, Kilifi County, I think so, yeah. Merevi, tuambie which county bwana.
Tujui.
Huyu ni mwalimu wa history na ajui. Hey, sawa. Joy James, huyu ni wa kwenyu Derek. Joy. Joy ni wa kwenyu. Utamwangalia. Kianjokoma massive. Your village mate. Bro Steve anasema Kianjokoma tuko on. Yeah. Bana Jona, one of these days tutatengeneza worship nini Kianjokoma. Ki worship experience huko. Very soon. John Eric anasema we Musao, thank you so much John Eric, unasema you are tuned from Machakos. God bless you, God bless you. Prince Martin unasema we Musao. Mutugi Mteule, I can see you're watching. Breda Mochangi unasema eish Mutethia. Wow. Derek mwenyewe. Joe Eric anasema you're tuned, thank you so much. Ruth Christine Kenya anasema our own the Dodians, nice one, the Mutethias, wow. Shalom Mwende anasema tuned from Manyata. Wow, Manhattan.
Manhattan. Place inafaa ibadilishwe jina.
Ito Manhattan. Hey, Hilary Dibola Walker anasema tuned from Embu. Thank you so much. Hamatonyaga Kamensu Nancy uko wapi? Glory Mwaniki, I can see you waiting eagerly. Oh, hizi zilikuwa za kwanza kwanza. Wow, this is amazing and mi nimebarikiwa sana. Eish, eish. But then for your information, Rispa is my blood sister.
Amen, hata mimi nimebarikiwa.
Nimemwacha na miaka mingi hapo nyuma yangu.
Mpaka uspecify.
Tuseme ukweli, tuseme ukweli.
Lazima mnaweza fikiria ni mimi ni yeye ameniacha, hapana, ni mimi nimemwacha.
Tuseme ukweli.
You must specify.
Actually nimemulea bwana. Anafaa alichoteaga kakitu. And we bless God, but it's an honor seeing your siblings serving the Lord. Unajua, I came to realize among the prayer items zenye watu huomba sana ni relatives wao na siblings wao wajue Yesu, waachane na ulevi nini nini. But you see, when the Lord has already answered that prayer, you have a reason to just honor God as a family. Okay. Kulikuwa na request hapa. Na hiyo request ilikuwa maneno ya kinywa changu. Sasa our guest mtufanyie hiyo tafadhali in Jesus name.
Amen, amen, amen.
Yes.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Acha imba tukutafute.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Nasema maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Sema maneno ya kinywa changu
Wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Asema maneno
Ya kinywa changu
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Naomba yote nisemayo
uwe umenipaka yawe baraka. Uimbaji wangu utawaliwe nawe, ninene yote yawe baraka. Kazi ya mikono yangu wacha ibarikiwe na wewe Bwana. Niamkapo na nilalapo, wacha nilindwe na wewe Bwana. Maneno
ya kinywa changu
wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno
ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Maneno
Ya kinywa changu
wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno
ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Maneno
Ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Hallelujah.
Wow. Amen. Oh, unataka kuongezea?
Ni kunote kitu tu. I think that was one of the most powerful songs that Betty Bayo left for us.
Yeah, sure.
Despite her demise, may she rest in power. But that was one of the most powerful. I think tunaambiwangwa na the book of Proverbs that your tongue
Ulimi iko na nguvu ya kubariki na kujilaani.
Yes.
So but if you let God take control, that's the safest place you can be.
Yeah, sure.
Hallelujah.
Wow, amazing. Now, I want us to have a session and know the Muteithias. Who are the Muteithias? Of course, my fans najua wanangoja sana sana the interactive session ya kujua who the Muteithias are. So just tell us who are these Muteithias wenye naona wanacheza bass guitar, wanaimba, wanafanya nini? Who are they bana? Who are they bana? Hey bwana, tell us please.
Let me begin by myself.
Yeah.
So Muteithia mwenyewe ndio huyu. Yeah, huyu ndio Muteithia. So I don't know whether to give a small history about myself or
Yes, sure.
Muteithia akona ka history kidogo, hajaanza muziki kitambo sana.
Ala. I thought tulianza kama mimi nikiwa class 1.
Hapana.
Yeah, okay.
Muteithia actually, if actually I started like you, if I got exposure like you, ningekuwa mbali sana. Mbali sana, truthfully speaking.
Yes.
But Derrick, acha niseme Derrick kwa sababu ndio jina anajulikana nayo.
Yes.
Derrick alianza muziki 2016.
2016.
Yes.
Juzi tu. Ala.
Juzi tu, just the other day, 2016.
Yeah.
Hata sijamaliza 10 years, imagine. Alianza muziki 2016, but nilianza na kuimba. Hiyo ndio gift niligundua ya kwanza.
Oh.
So nikaanza kuimba. Actually ni ile tu ile unajua mtu unafukuzangwa kwa nyumba na mzae anakuambia, we kanisani kuna event ya teens, we toka kwa nyumba, uache kulala kwa nyumba, toka uende. Unajua nilimaliza form 4 2015, so 2016 you can imagine nilikuwa freestyle.
Yes.
So this dude is there, hajui kenye anataka, bado unangoja matime za kambo udisappear.
Results.
So madhe akaniambia, kuna shughuli inaendelea church, kuna worship experience ya teens, wewe tokelezea, enda na huku ukajua watu wanafanya nini.
Yes.
So hiyo ndio ilikuwa my first episode ya kufukuzwa nyumbani. Hiyo wakati ingine ulikuwa unatoroka nyumbani, unajua unafaa kurudi kabla mkubwa arudi. So nikaenda kanisani, nikapatana na a very awesome lady, and I think some of our viewers wanaweza mjua, Angela Noi. If you know Angela, Angela aka Angie, but namjua kama Angie. Angie ni alinifunza kuimba and I nampigianga salute for that. Ni yeye like alinisaidia. I had that gift within me, but I needed somebody to like
To start it.
kukupiga mjeledi, like pa, you have that thing inside you. Yes. So yes, Angie ni alinianzisha muziki. So and that is where my curiosity sparked to date. Unasikianga wale watu unasikianga ni kama unaweza baia sukari uwarudishie. Ni hao.
Shukrani.
Yeah, so Angie alinipea hiyo spark to date. So when I started singing in 2016, by then, imagine nilianza kuimba 2016 April, by the end of 2016 I actually knew how to sing harmonies, which is not, it's not common for people.
Wow. It's not common, of course.
Yeah, some of us want to learn kwanza one voice and then, so by 2016 I knew how to do that. 2017 nikakaakaa. So hapo 2017 church kwetu, nilianza church ACK Kasarani, St. Gertrude's. That's where I began my ministry. We used to have a bass player na tulikuwa na bass guitar pia, but the dude who was playing bass alikuwa anakam na anadisappear, anakam hii Sunday hayuko, hii Sunday ingine yako, unajua.
I use this mic to reduce the noise.
Okay.
So, hapo cable.
Check, check.
Sawa.
Thank you, thank you, thank you. So the dude mwenye alikuwa anacheza bass, nilikuwa na feel yani bass ikicheza una feel kakitu, unajua, na ikicheza na ikicheza vizuri you feel excited.
Yes. Vizuri, excited. Yes.
So but this dude was on and off, on and off. So nikaamua, si wacha ni yeye aanze kucheza bass, kwani kuna shida gani? So kijana yetu hapa akachukua bass akaanza kutafuta tafuta key, nikafukuzwa na worship leader mara ya kwanza, mara ya pili, nikakasirika, nikaenda YouTube. I would spend karibu 500 kwa cyber.
Uki Google.
Nilikuwa naenda na kitabu juu sasa hiyo time sikuwa Cyber unge download nini uweke kwa flash disk.
Yeah. Yes.
So nilikuwa naenda kwa cyber, naenda na nini, naandika, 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 ama naenda nasikiza song na cram, naenda naicheza vile iko.
Yeah. Yeah.
So I started by playing what I am hearing. So I started by ear, playing by ear.
Mm.
So nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo until unaona ile kuna ile watu unajifunzanga, unajua kucheza song fulani, unafikiria umefika.
Yeah.
But sasa the curiosity in me ya music and na sasa juu tunachezanga hivi, hawa watu naona wakicheza kwa Joy ya Celebration, that's where I began.
Yeah.
Naona wanacheza six string.
Yeah.
Sasa zile notes ziko kwa six string siwezi pata hapa kwa four string.
Mm.
What do I do? So nikajua naweza detune, naweza teremsha kidogo, but hata ukiteremsha strings zinakaa floppy.
Badilisha tune, retune. Bado zinaregea.
Sasa like, ai, ai, kwani wanafanyanga aje? So ndio sasa nikaanza kurudi kwa tuning, nikaanza kurudi kwa scales, nikaanza kurudi hii.
Aha.
Sasa hivyo ndio wenyewe nilirudi back to basics, and that is beginning of 2018.
Oh.
So 2018, mid 2018, that's where I got, by the grace of God, the opportunity to serve with Daktari Sarah K.
Mm.
So I tuliserve na yeye until around 2020, 2023. Nilidisappear juu ya mambo ya masomo kidogo, so I have not been back yet.
Mm.
So but that ministry has really grown me, because I have served there in two capacities.
Mm.
I have served as a backup vocalist. I have served as a bass player. Na bass player nilimentoriwa na Gabu. Some of you know Gabu.
Kabu.
Gabriel Mboka. Gabriel Mboka, by the way, is also an artist. Mwende kwa page yake msupport.
Yeah.
You make sure you go and subscribe. He has very nice music. He's a good vocalist and a good bass player also.
Oh.
So msupport pia. So nikamentoriwa huko. So and I still carry that mantle to date.
Yes.
So
It's like you remember me.
yeah, by the grace of God I will. Yes. So yeah, so hiyo ndio safari yangu so far in terms of music.
Mm.
The other face of me is an IT person.
Mm-hmm.
Mi ni mtu wa IT.
IT guru. Unajua kuna person na kuna guru. Sasa ni guru.
Kutengeneza lapi, kutengeneza computers, ask me.
Mm.
I will get you sorted. So I don't know kama kuna another face of me unataka kujua.
Juu umesema wewe ni unaweza tengeneza lapi, utanitengenezea yangu. Unikumbushe. I have witnesses.
Sawa sawa sawa.
Yangu imeharibika. Utaenda unitengenezee.
Nyuma ya tent. Nyuma ya tent.
Nimesema live. Anyway. Wow, that is amazing. So si hata nyinyi mafans mnaona hii kitu ni kujituma tu na kujiamulia.
Yes. Absolutely.
Kuserve Mungu unaamua deliberate. But it's a deliberate action tu, unaamua tu deliberate.
True. True.
Actually mimi nilianza kucheza bass, that was when 20, I think four, hapana, ni juzi pia mimi by the way. Bass ni juzi. Nikiwa campus around fourth year 2017. That's when I began playing bass by the actually hata ulianza mbele yangu.
Ala.
I'm excited. 2017 ndio mimi by then nimeanza kucheza bass.
Mi nilianza 2018.
Hapana. Anyway, whichever the case, niliachana nayo.
Okay. Yeah. Ah, hujaachana na iko hapa bado.
Anyway, we bless the Lord, we bless the Lord.
Yes. Amen, amen, amen.
That is awesome. But then, let me tell our followers, ile utamu inakuwa kwa bass, akukuagi na utamu mwingine kwa instrument kama ya bass. Bass is the sweetest instrument, by the way.
Actually, it's the first and last instrument. Oh, no, it's the first instrument that I ever held.
Mm.
And sijai kuwa kama vile watu wanaanzanga na gitaa alafu wanaenda bass. Mi nilianza na bass.
Na bass yenyewe.
And to date is the only instrument I know very well.
Mm.
Yes, hiyo ndio naweza kufunza from A to Z. And hata saa hii, okay, hata saa hii though I'm like tuseme 70%.
Waambie. Mm.
It's not like I know everything kwa bass.
Of course.
Yes, so it's the instrument that I can play really well. Right now najifunza keys, najifunza drums bado.
Keys unajua si ati tunajifunza.
So that's where I am.
Wow, all right.
Yeah, glory to God. Yes.
Gadha mwenyewe anaitwa when we were growing up there was a nickname I was calling her, but because we are alive, let me behave.
Yes, please tell us about yourself. Yeah, just you, tukujue tu.
Aka kasichana. Aya, mi ni Risper. History yangu si mrefu sana, but I'm privileged to be born in a home where we are brought up by through the what, how can I call it? My dad is a pastor, so you can see how to bring up Nilikuja okay.
Hey. PK, pastor's kid. Hey, your dad.
Nilikuja nikapata kina Domia, kina Deno, wako kwa church ndani ndani. So you wouldn't escape hata kama unataka. So we were brought up that way. I thank God that I had a father who nurtured me, especially kwa mziki. I remember dad akienda kukesha mahali, alikuwa anatafuta wimbo, ananifunza vizuri, tunafuatana. So ananiambia nikiitwa kuhubiri unanifuata. Unaimba before. That's how I started my singing. As young as nikiwa mtoto mdogo huko class 1, class 2.
Where? Hey.
Huko ndiko nilianza kuimbia. So I've grown like that. I wrote my songs at class 3.
Hey.
Though na plan soon, soon, soon.
Hey. Kazi kwako.
Soon, soon, soon. By the way, tutakuwa tuna nini? Tutakuwa tuna produce by the grace of God. So that's me. I'm a food scientist by profession. Yeah. I'm a mother of one, a son, Abner.
Wow. Wow. Eish.
And I thank God for that. I'm also a wife.
Hey. Hey. Muhimu sana.
Yeah.
Hata mabibi wanatumikia Mungu. Hata wangu sijui ameenda wapi, lakini pia yeye anatumikia Mungu.
And I thank God. I thank God. Na kuna kitu nataka kuambia watu. It's about family. When you build your family on the foundation of God, wengine wanasema sijui ndoa inabamba nini mafala.
Mafala.
Yes, that's true. Sisi, yeah, mimi, wacha nikue fala because I know.
Mimi ni fala.
Na kitu the devil is fighting in our generation is marriage. So I want to encourage somebody there that marriage works. Yes, it works.
Sure.
Commit yourself to God. Let him be the foundation and everything will be well. Yeah. Barikiweni sana.
Wow. Hey, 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 hey. Sasa hizo nyimbo umeandika umepanga kuturudishia lini bwana?
Actually, tuna arrange. Last week we were working on them.
Hey.
So soon. Soon tutakuwa tunini.
Simtupe moja. Jamani. Mkisikia tumeachilia ngoma kali mjue ni ya kupewa. Sasa ni kama hatusikizi Mungu sana, tunasikiza mtoto akilia.
Actually, there is this song tulikuwa tunaimba na wewe Domi.
Hebu
Yesu nakupenda. Do you remember it?
I remember you, unajua ulikuwa unaimba nyimbo mingi, mimi kazi yangu ilikuwa kukuchezea keyboard. Hebu.
Yesu nakupenda. Ah, nakupenda kwani ulinipenda.
I remember it by the way.
That one.
Wow, yeah. Yeah, ulikuwa serious. Wow. More grace, more grace.
Amen.
Amen. So I can see a lot of people are still tuned. Wanabarikiwa hapa. Zeruro Luther anasema hallelujah. My power couple, the Dodians, always a blessing to me and my ministry. Wow, thank you so much. Joy Cynthia anasema, hey, hii ni fire. Hey, manze. Joy Cynthia na Christmas tuwekee, tutakuja kwenyu. Tutakuja kwenyu. Wow. This is amazing. So I want you to do kila mtu favorite song yake ama the Rhema song that has been ministering to you. That is what we do in every episode. Guest anaimba song yake favorite moja ama yenye imekuwa the Rhema of the season. In Jesus name. We Musau ni rema ya kila mtu sahi. Sasa you do a different one. Yeah.
Tiga tiga kuga Jesu.
I look for
We mwendwa wakwa
Okay. Endelea sasa.
kuma ndamenyana nawe niĩ Nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagegia ngoro yakwa, nĩkĩo ndĩrauga ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, ngũkwambararia mũthenya riũa rĩa gĩtuamba, ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, ngũkwambararia mũthenya riũa rĩa gĩtuamba, ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, ngũkwambararia mũthenya riũa rĩa gĩtuamba, ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa.
Wow. That one must be anaitwa aje? Ilikuwa hiyo song ilikuwa ya nani? Ruth Wamuyu. Ama? Okay, sawa. Haya. We are in F sharp.
Just a minute. Oh, mimi ni Muanglican.
Okay.
Na sasa I'm accustomed to hymns.
Yes, sir. Very nice.
Na well, I'll do one of the common hymns. Well, nitaifanya na Kikuyu.
Okay.
It's one of the common hymns. Na I don't know kama watu wana recognize the strength in these hymns. Sijui kama watu huwa wana understand. It's a common song. Let me do it first.
Okay.
Tubarikiwe kwanza. Ti theru twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesu nĩwe rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoreri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania.
Tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũtigemakio nĩ ũrirũ, githĩ to tũmwĩre we. Arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matumenaga, no Jesũ ndagetĩkĩra tũte nginya tene. No Jesũ ndagetĩkĩra tũte nginya tene.
Wow.
Hallelujah.
Kuna vile mahymns huwa zinaguza, zina slap manze, yani tu. Yani what?
Kuna vile zinafaa kuwekwa, si kuna vile ukiziweka kuna vile tu ukicheza hymn inakuzungumzia. Yes, yes, give glory to God.
Yeah, very true. Wow.
Hallelujah.
This is amazing. I think that has been a very nice time in the presence of the Lord.
Amen, amen.
We can call it a show, and unless you have something you want to tell our viewers before we call it a show. Ama unataka kutuma salamu?
Nataka kutumeko salamu.
Kutumia kwa salamu. Yeah.
Situmi salamu, lakini langu ni kusema thank you so much to our viewers for the support, for sticking around and hearing our story, and also kwa kubarikiwa pamoja na sisi.
Yeah.
Yeah, I tell people where two or three are gathered, okay, we are told actually, where two or three are gathered in his name, he has been in the midst of them, and surely he has been in our midst.
Yeah. Yeah, sure.
Na I pray that kila neno ambalo tumetamka likuzungumzie wewe na lizungumzie maisha yako, ukuwa kubarikiwa, ukuwa kuvushwa mito, kuvushwa moto ama mioto, kuvushwa mabonde na kupandishwa milima. Na I pray that kutakuwa na day utarudi hapo kwa comments tu, utakuja kutuambia testimony. Hii show by the way isikuwe tu ya kusema big up and whatever, lakini ikuwe ni show ya kurudi kusema testimony. Hiyo ndio kitu naombea, na nawaombea nyinyi wote na familia zenu mahali popote penye uko. Hii hymn nimemaliza na kuimba. What a friend we have in Jesus. Yaani ni ule rafiki wako wa karibu wa kuambia mambo zako.
Yeah, sure.
Manze, tusikufe na mavitu kwa mioyo. Naomba tu kama kuna kitu ilikuwa inakusumbua, urudi hapo kwa comment section, yani ikuwe ni testimony unakuja kutupea. Isikuwe ni like I'm locked in, nimeingia ndio nimeingia, we're watching live. Ikuwe yani si like ni hiyo peke yake. Yeah, that's good, but isikuwe ni hiyo peke yake. Naomba yani kuwe mnazungumziwa na kila neno linalotoka hapa.
Sure.
And may God bless you. And May you live in abundance and provision according to the riches of our Lord and Savior in heaven.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Rispa, please say something and also do a closing prayer in Jesus' name.
Amen, amen. Mimi pia nimebarikiwa and I know kila mtu alikuwa hapa with a desire that God is going to fulfill it in Jesus' name. Let us pray. Heavenly Father, we are grateful this wonderful night. We honor your name. We exalt you. Thank you, Lord, for such a wonderful day, a wonderful session you've given us, O God. Thank you because your presence has been here. We have heard you, O God. And to all that have cried to you, O God, praying that, Lord, you may hear them, Lord. We pray that, Lord, you may answer our prayers in the mighty name of Jesus. We pray for testimonies in this place, O God, that we will come with testifying of your doings, O God. We declare and decree that our viewers are blessed. Lord, they are favored in everything they plan, in everything they do, O God. Let your blessings be upon them, O God. Into the family of the DODIANS, O God, we declare your blessing. We declare that you may continue giving them strength, that you may lift them from one level to another, O God. That even when people see them, they will say, surely indeed we have seen it's God. And they will ask, who? Nani amewawezesha? Lakini watajibu kuwa ni wewe mfalme, kwa kuwa wewe, you are not a respecter of men, O God. We thank you, Lord. We declare of your power, we declare of your presence, we declare of your blessing in each one of us, O God, in everywhere we go, in everywhere we are, O God. We pray that, Lord, you may continue using us. We declare that, Lord, that we love you and we exalt you. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen. Amen. Shalom, shalom. God bless you guys. God bless you. Amen. All right.